We cannot be the country that is going to go to the shame ya kushindwa na kudefault. Tumeketi chini pale, I had to make very difficult decisions. I had to make very difficult decisions. Tukaondoa ile tulikuwa na subsidy sijui ya mafuta ambayo ilikuwa tu walikuwa naiba tu pesa, nikafutilia mbali. Tulikuwa na masubsidy ya sijui unga, ati mtu anaenda kusema ati mtu anapeleka pesa kwa duka, ati mwambia mtu badala ya kuuza hii unga 250 uza 100 kwa duka. Sasa mtu kwa duka pale pale ndio unga inatoka, unga inatoka kwa duka, sijui nini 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 nini, nikasimamisha. Hata ikabidi ni simamishe kulipa madeni fulani hapo kwanza, ndio nchi tusikose kulipa madeni ya wale wako mbali. Haya mambo yote niliyoyafanya yalikuwa ni mambo magumu, mengine machungu, lakini mimi leo nasimama mbele yenu and I can confidently tell you today our economy is in sound footing. Yes. Kama nisingefanya vile siku hiyo, tungekuwa kati ya nchi ambazo zilishindwa kulipa madeni yao na leo wanahangaika. In fact, I want to tell you, wakati huo ilikuwa imesemekana bainika wazi kwamba kuna nchi sita Kenya, nchi sita katika bara la Afrika zitashindwa kulipa madeni yao. Six. But I can tell you, of those six countries, five defaulted. Among the six was Kenya. But five defaulted, Kenya did not default. Mnanielewa? Kwa sababu unajua saa zingine watu wananilaumu, oh, huyu mtu amefanya, amefanya. Because mimi nikiwa kiongozi wa taifa hili la Kenya, I have to make sure that I do the things. They may not be popular at the moment. They may not be easy at the moment, but the long-term benefits outweigh the short-term difficulties. The long-term benefits outweigh the short-term difficulties. Nyinyi mnanielewa? Leo wacha niwaeleze, where are we today? Where is the economy of Kenya today? Everybody today globally, number one, inflation ile ilikuwa 9.6 imeteremka iko 4.6. Mnanielewa? Dola ile ilikuwa imefika 167, saa hizi iko 129. Ile dollar reserves ilikuwa imeteremka chini imefika 5.7. Today we have the highest dollar reserves in the history of Kenya. We are at $12.1 billion. Yaani ile pesa za kigeni tulikuwa nayo 2022, we have doubled today. Nyinyi mnanielewa? Yes. That is how you change a country. You don't change a country by making populist decisions. Easy, short term, short benefit decisions. Nyinyi mnanielewa? So hapo ndio tumefika. 4 months ago, ile uchumi yetu ilikuwa chini. 4 months ago, watu wa IMF wametutangazia kwamba Kenya imeovertake Angola, imeovertake Ethiopia. Kenya is now the sixth largest economy in Africa. Wale watu wa rating agencies wanaitwa Standard and Poor's na wale wengine wame improve rating ya Kenya. Ilikuwa imeenda B minus, sasa imepanda iko B.
Na inaendelea kwenda juu. 2 days ago, siku 2 imepita, 2 days ago, mliona report ambayo imesema kwa nchi zote za bara la Afrika, Kenya is number one in a competitive economy. Sio kwa social media, sio kwa magazeti yetu ya hapa, international journals ndio wanasema about Kenya. Hii Nairobi Securities Exchange last year was voted among the best in our continent. So we have changed the economy by making the right decisions. And that is one assignment muliniambia. And it doesn't stop there. Sio serikali peke yake ilikuwa na madeni, hata wananchi walikuwa na madeni. Kuna watu wengi walikuwa wamekuwa blacklisted kwa CRB. Si ni kweli? Yes. In 2022, when I took over, there were 7 million Kenyans walikuwa blacklisted kwa CRB, credit rating bureaus. Huwezi kwenda mahali popote, huwezi kukopa hii, huwezi kujiandikisha pale, huwezi kwenda mahali gani, huwezi kufungua account kwamba wewe umekuwa blacklisted. Tukasema we cannot continue this way. Nikaanzisha hazina inaitwa Hustler Fund na nikasema wale watu wote walikuwa wamezama huko kwa credit rating agencies, let us repair their credit. Today Wakenya ambao walikuwa milioni 7 waliowekwa kwa credit rating agencies tuliwaondoa kwa blacklisting. Hawa hawa Wakenya ndio hawa wanakopa pesa kwa Hustler Fund. Hakuna mtu kwa hii mkutano ambaye hana account ya Hustler Fund. Eh. Si ni kweli? Kwani ni uongo? Si kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund? Kama umelipa ama hujalipa ni mambo tofauti, lakini account uko naye, na kama wewe ni mtu ya akili, hiyo account inaweza kukusaidia. Unakopa, unalipa, unakopa, unalipa, unasonga, na hakuna nyumba yako itauzwa, hakuna unajua kwa hii watu wengine ukikopa pesa ukikosa kulipa wanakuja kuchukua mabati ya nyumba, mwingine wanang'oa mlango, mwingine wanachukua ng'ombe, lakini tumesema tutatembea na wananchi polepole. Today Hustler Fund imekopesha wananchi wa Kenya bilioni 81. Wananchi milioni 2 kila mwezi wanakopa pesa kwa Hustler Fund. Nyinyi mnanielewa? Alafu nikasema na niliwaeleza wakati tulikuwa tunatafuta kura, nikawaeleza wananchi ili tusi